Kuna mambo machache hapa ambayo ningependa kuzungumzia, kitu ambacho baba alikuwa anatuambia kila siku. Unajua saa hii kila mtu ako na mambo yake, anasema, "Oh, mi baba aliniambia hii, baba aliniambia ile." Lakini ile tunaweza kukubaliana yote ni ile alituambia sisi sote tukiwa wazi mbele ya umma. Baba alisema nini? Alisema tunadhifishe chama chetu kwa ajili ya uchaguzi wa mwaka 2027, tuweze kutoa na sisi candidate wa kuchaguliwa mwaka 2027. Hiki chama, mimi ninavyowajua nyinyi, ninavyowajua nguvu zenu, nimewaona bana, nimewaona nyinyi mkipigana hapa wakati wa chaguzi ndogo kule Malindi, Mheshimiwa Party Leader, ilikuwa ni fujo, lakini nyinyi ninavyowajua, hakuna jambo ambalo tunaweza wekwa mbele yetu ati litushinde. Mimi najua tukiamua leo hii ya kwamba tunamsimamisha party leader wetu huyu 2027, watu wanaenda nyumbani. Tukiamua tunasimamisha huyu Abdulswamad, tukiamua tunasimamisha huyu Abdulswamad ama deputy party leaders wale wengine wote, tutashinda huo uchaguzi. Mukisema SG wenu asimame kura 2027, hiyo uchaguzi tunashinda tena mapema. So nasikia kuna watu wanazunguka wakisema, "Oh, ati ni baba pekee alikuwa anaweza kuangusha wao kura." Kuna mjumbe hapa ametuambia mtoto wa simba ni nini? Simba. Watashangaa sana. Jambo la pili, uhusiano tulioweka na serikali ya UDA, mkataba huo baba mwenyewe aliwaambia mwenye kuandika ni nani? Mwenye kuandika ni nani? Sifuna, mimi huyu. Sasa wale ambao mlifanya fasaha katika shule, kuna mwandishi kwa mfano, Chinua Achebe. Chinua Achebe ndio mwenye kuandika Things Fall Apart, si mnajua? Wewe ukikutana na Chinua Achebe leo, unaweza kupingana na yeye ni nini iko kwa hiyo kitabu? Sasa kama mwenye kuandika huo mkataba, kama mwenye kuandika huo mkataba naujua, nauelewa, najua ulikuwa ni wa nini, najua unasema nini na ni kipi haisemi. Niliandika hapo ndani mimi mwenyewe nikasema, "This agreement does not constitute a coalition agreement with UDA." Iko hapo, Ruto alisign, baba alisign. So wengine ambao wanazunguka, na kwa sababu baba alituambia we keep our identity, mimi rangi yangu ni hii chungwa, symbol yangu ni chungwa, mnanielewa? We must keep that identity. Wengine wanatuambia ati by elections za November 2027, party leader, ati kuna candidates wa broad based. Broad based si chama, na kama si chama haina candidates. Unajua nyinyi mmefanya kazi ya kura hapa. Kuna wamama wakiingia kwenye polling station, kama hawajui jina ya candidate, wanasema, "Mimi nataka ule wa ODM." Ukweli ama uongo? Kuna wale ambao hawajui hata candidate na chama, wanasema ile symbol ya baba, ile chungwa, eh? Mimi nataka ule wa chungwa. So mniambie, color ya broad based ni gani? Na symbol ya broad based ni gani? Mtu akitoka kule mashinani aseme anataka mtu wa broad based, unampeleka wapi? Hakuna candidate wa broad based. Broad based is not a party. It is not a party. It does not exist anywhere. So what we want us to understand, leaders should not bring confusion to voters unless wanataka hawa candidates wetu waanguke kura. Unless umetumwa uangushe watu kura. Pale Magarini tukiingia, tunaingia kama wana ODM, wanachungwa. Rangi zetu zinajulikana, sera zetu zinajulikana, nembo zetu zinajulikana. Ukiona tu chungwa unajua ni nini? ODM. So we don't want people to bring confusion in this election. Jambo la mwisho, uchaguzi wa Novemba tarehe 27 ni wa madiwani na wabunge. Mnajua maeneo bunge yote ambaye kuna hizo chaguzi, si ndio? Hakuna uchaguzi wa urais Novemba tarehe 27. Hakuna uchaguzi wa urais Novemba tarehe 27. Ni madiwani, ma MCAs wetu na wabunge. Kwa hivyo, tunapoingia pale Magarini, nataka kuwaonya wale ambao wanatumia majukwaa ya kukampeinia candidates wetu wa by-election kuleta mambo ya two term pale. Na Mheshimiwa Party Leader, hawa wote ambao unaona hapa ni members wa Central Committee. Tuliketi tukasikizana kwamba jambo ambalo halijasikizanwa ndani ya chama cha ODM ni kwamba hatujaamua jinsi ambavyo chama kitaingia katika uchaguzi wa 2027. Na tukasema uamuzi huo Uamuzi huo ni muhimu sana kuachiwa watu wachache pale juu. Mimi nilitaka kwamba nyinyi grassroots leaders, alivyosema Mheshimiwa Bedzimba, nyinyi ndio mtatuambia vile mnataka chama kiingie katika uchaguzi wa 2027. Tunaelewana? Tunaelewana? Kwa hivyo wale ambao wanataka kuleta confusion, uchaguzi wa Novemba ni wa viti wa madiwani, MCAs na MPs. Wewe kama uko na mambo yako ya 2027, ngojea kwanza, wananchi wenyewe, wanachama wa ODM watatuambia, watatuambia. Na mimi kama katibu wenu nataka niseme baba alitufunza ya kwamba mkienda safari, mkienda kuwinda, mnaenda hiyo safari na watu ambao walikuwa naita like minded. Like minded. Ukimkaribisha mtu ndani ya ODM lazima uniambie vile tabia yake na yangu inafanana. Mnanielewa? Sisi ni wanademokrasia. Sisi ni watu ambao tunaamini kwa haki za kibinadamu. Sisi ni watu ambao tunaamini kwa usawa. Sisi ni watu tunaamini kwa haki. Chama hiki haswa hapa Pwani mulikiunga mkono kwa sababu ya kusimamia haki za wananchi. Itakuwaje leo mnawakaribisha watu ambao wanakandamiza haki za wananchi ati na wao waingie ODM? Mmekosa viongozi, mmekosa viongozi. Kwa hivyo vile ndugu zetu wa Nyanza wao wanasema sisi ni sisi, wao ni wao. Tutatafuta marafiki ambao wana tabia na kama zetu. Hata nyinyi wazazi ambao mko hapa, utakubali mtoto wako atembee na mtu ambaye unajua anauza madawa ya kulevya? Itawezekana? The company you keep, wazungu wanasema birds of a feather flock together. If your feathers don't look orange, please don't come near me. Mimi si wako na wewe si wetu.